Hapa wote mnajua mimi ninapofanya kazi makumbusho, si ndio?
Ndio.
Mko wangapi? Jisabuni, mko wangapi?
Kama 15.
15. Wakiongoza tena ligi kuu Tanzania bara, mje kuchukua milioni 10.
Ya mwalimu.
Narudia tena, wakiongoza tena ligi kuu Tanzania bara, mje kuchukua milioni 10.
Mwalimu hadi ni deni.
Sikiliza, ahadi ndio ni deni, nafahamu ahadi ni deni, najua, na mimi nazungumza kwa sababu najua Simba wana mechi tarehe 19 wanacheza na Namungo. Simba wana mechi tarehe 24 wanacheza na Azam. Simba wana mechi tarehe 29 wanacheza na Coast. Haya yote najua ni matawi yake, yote haya matawi yake, si ndio? Lakini Simba ana mechi tarehe 8, unaelewa? Yanga sisi tunashinda mechi zetu zote zote hizi mpaka tarehe 8, kwa sababu kumfunga Simba sisi ni kama ni jambo la kawaida. Yaani sisi kumfunga Simba so swala la, yani so kitu kigumu kwetu sisi. Tukimfunga Simba tukafunga wote, kati ya Simba na Yanga nani anaongoza ligi?
Mwalimu, licha Sawa, Yanga ligi.
Haujajibu swali. Yanga anaongoza Basi baada ya mechi tarehe 3 tarehe 8 Machi wanapangia tarehe 15 mcheze na Dodoma. Baada ya kuongoza ligi nani?
Yanga.
Yanga.
Ndio ile tababajeni. Mimi ninavyokuambia hivi na uhakika kuwa baada tarehe 8 Machi Yanga kashampiga Simba, maana yake Simba anabaki na kipolo chake tofauti ya pointi 5. Akishinda maana yake defense point hizi. Mwisho wote tushinde zote, nani kwa bingwa?
Lakini hizo hesabu mbona kama wewe unajipigia peke yako, lakini watani uone kama nao pia hizo hesabu nao pia wanazipiga kama ambazo wewe unazipiga?
Yanga.
Nimewapiga kwa wote hapa. Nimepiga kwa Simba, nimesema anacheza na Namungo, nimesema anacheza na Koti, nimesema anacheza na Azam, si ndio? Zote washinde kwa sababu ni matawi yake. Si nimesema hivyo?
Yeah.
Mimi nashinda mechi zangu zote kumfunga Simba maana ni jambo la kawaida. Nikimfunga maana yake tofauti mimi na yeye ni pointi 5.